Kwanini tunaadhimisha tarehe 26 Mtakatifu Stefano? Kwa sababu katika tarehe hii, tarehe 26 mwezi kama huu mwaka 415, padre mmoja alikuwa anaitwa Rusian aliyepata maono katika ndoto, akasema uende sehemu fulani, ukienda pale ukafukua utapata masalia Mtakatifu Stefano. Aliyemtokea ni Gamaliel, ambaye alikuwa ni mwalimu wa Mtakatifu Paulo. Akapuuzia mara ya kwanza, akatokewa tena, na kama amekemewa sasa, kwa nini unapuuzia? Nenda pale. Kwa ndio akayakuta hayo masalia ya Mtakatifu Stefano. Ni kutokana na hilo tarehe 26 yalipopatikana masalia ya Mtakatifu Stefano, ndio maana siku hii kila mwaka tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Stephano Shahidi. Sisi sote ni mashahidi kwa kuishi fadhila za Kikristo, kwa kuto kusaliti imani yetu, kwa kuto kujipendezesha kwa watu, ila kwa kuishi imani yetu Katoliki. Imani yetu ni mashuhuda, na vile vile tunakuwa mabalozi wa Yesu Kristo katika dunia hii. Na ndio maana Yesu anavyotueleza hivi, anaona hivi mashambulizi mbalimbali ya imani ambayo tunayaona, lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Muumini Mkatoliki lazima atambue yeye ni nani, awe kijana awe mtu mzima, atambue yeye ni nani na aishi kadiri ya imani yake, aishi kadiri ya mafundisho yake. Na ndio maana tunaalikwa kusoma maandiko matakatifu, kufuatilia kwa makini mafundisho ya Mama Kanisa, na vile vile pamoja na hilo kwa wasikivu tunapoongozwa, ili tuyatende yale yanayotakiwa katika kanisa Katoliki moja takatifu Katoliki la mitume. Ule wimbo mzuri sana, ule wimbo unasema kwamba Mkatoliki alipo lazima ajivunie ukatoliki wake, na anapojivunia ukatoliki wake hakuna atakayemyumbisha, au anamzomea au anamtukana au anampiga mawe. Mimi ni Mkatoliki, nimezaliwa kwenye kanisa Katoliki, kanisa ambalo ni moja takatifu Katoliki la mitume.